Ndiye Mungu wa kweli. Kuna matumaini kwao, kwa sababu miti yao itaanza kuchipuka. Hata kama walikata wa kwako, kuna watoto wako ambao watazaliwa, watakuwa machipukizi na watakuwa machipukizi, na wao watainuka, na wao machipukizi haya hayatakoma tena. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ukisoma Ayubu 42 mstari wa 12, maandiko inasema Mungu akaja akambariki Ayubu. Mungu akaja akambariki Ayubu, akamrejeshea vyote alivyonyang'anywa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Akamrejeshea mabinti warembo duniani, akamrejeshea mifugo, akamrejeshea mali zake. Siku ya leo ni siku tunaenda kinyume na wote waliokuwa wanashambulia mafanikio yako, wale ambao wanasimama kwenye anga wanasema wewe hautainuka, wewe hautabarikiwa, wewe hautaendelea. Ni majira tunaenda kinyume na wao katika anga zao, na tukienda kinyume nao tutaweza kuvunja ile ukuta wameweka, na tutaweza kuyapokea yale ambayo Mungu ametuandalia. Siku ya leo ni siku ambayo Mungu wetu anaenda kufikia wale wamekosa matumaini ndani ya ndoa, wale wamekosa tumaini kwenye kazi zao, wale wamekosa tumaini kwenye biashara zao, wale wamekosa tumaini la maisha. Nimetumwa nikuambie kuna tumaini wakati mtamtafuta Yesu Kristo, ndiye Mungu wa kweli. Huyu ni mwanaume wa wanaume, huyu ndiye ataweza kutusaidia, huyu ndiye kimbilio letu, huyu ndiye kimbilio letu, huyu ndiye mtetezi wa wanyonge, huyu ndiye anawasaidia watu wake, huyu ndiye anawapa ushindi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Huyu Yesu wa Nazareti.